Madhabahu na uombe kwa sauti ya chini tukose kusikia kile unasema. Hiyo haina shida. Zako wanaouliza ya kwamba tunaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye amekusalimia na akupea kifua na anakuuliza tunaenda wapi? Hakuna. Jina la Bwana lipewe sifa. Fa. Uliza Mkamba fa ni kusema nini? Atakwambia. Sio leo, sio saa hii, tutamuuliza baadaye. Tuendelee mambo. Mbali unatamkia kwenda kiwango kipya, lakini katika moyoni mwako unauliza ingekuwa kuna mahali naweza mufinya. Bwana asifiwe sana. Kuna kambato inaweza zima mahali la katayanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuenda hapo mbele kidogo. Wa Kristo alitutazama tu akatuona kwa ile neema, hatungekuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe unaomba kwenda mbali ili hali kuna mwingine anakuombea kurudi nyuma. Wewe unaomba ubarikiwe na ndoa nzuri ili hali kuna mwingine anaomba muachane na hata huyo mchumba mnayechumbiana na yeye ili uzidi kuhangaika. Bwana asifiwe sana. Wengine wanaomba ile kazi unayofanya siku moja uamuke tu na ama ulale tu na ukose kuamuka, ndipo wale customer wako wambaki kuwa wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndiyo maana yake ya kwamba kuna watu watakaa katika maombi, kuna wengine wanazidi kuita mbingu, na hakuna dakika hata moja hii mbingu itakuja kuwaitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikiwa ndugu yangu, dada yangu, ungependa kuna neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Licha ya kwamba hakuna mtu afurahii mema kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia uone mwingine anainuka, ni sawa, unaweza sikia ndani yako umemuzika. Lakini nataka nikuambie hivi leo, ikiwa kuna roho kama hiyo inakutembeleanga, Bwana asifiwe sana. Wewe umebakia klasi moja ukuwe mchawi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni vile utagraduate saa hii unaitwa mtumishi wa Mungu, lakini ikiwa ukiona wengine wakienda kiwango kipya, ikiwa ukiona wengine wamevaa vizuri, ikiwa ukiona wengine wanatembea vizuri na wake zao ama na mangari yao, unasikianga wivu, umebakia klasi moja ukuwe mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko karibu ku graduate au uko kwa nyumba ya Mungu unaitwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nataka kutahadharisha nikuambie ya kwamba maoni yako inazidi kuzuilika. Haleluya. Na unazidi kulia, unazidi kuita mbingu ikuinue na utaona kuinuliwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ikiwa ndani yako kunaweza patikana nafasi, ipo neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa umebakisha hiyo klasi ya kugraduate ukue mchawi. Bwana asifiwe sana. Unaweza graduate ukue mtumishi wa Mungu. Haleluya. Katika hiyo klasi ukiwa hapo, umekaa tu katika hayo mafundisho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ikiwa ukiona mwingine tu akiendelea vizuri, ndugu yangu, dada yangu, unasikia kuumia, jua mahali uko sawa. Bwana asifiwe sana. Lakini leo hii nimekuja nikuambie ya kwamba no matter kile unachoomba akijibiwi, jaribu kuangalia niko katika klasi gani. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa uko katika ile klasi ya kukamilisha ukue hicho, Bwana asifiwe sana. Basi rekebisha, uje umwambie Yesu, nimejua ya kwamba nimekuwa nikiombea wengine mabaya. Leo hii chukua nafsi yangu, toa kila uchafu, ondoa kila maneno maovu, uniweke maneno yako ambayo ni neema ambayo tumeona itatujaa.